Mambo vipi?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Fresh.
Mambo mengi sana yameendelea.
Mambo yameendelea mengi, afana changato katuonani, lakini hakuna shida, mambo bado yapo.
Harakati.
Na sisi hapa tunachulia kabisa na hii bodi ya ligi. Hivi bodi ya ligi kweli unaenda kuipiga faini Simba ya milioni 10 kwa kosa la mashabiki. Hivi kweli hii bodi ya ligi hii nani ya masaa 72 eh? Hivi kweli na akili kweli?
Mashabiki si wa Simba?
Nasema ile kamati ya saa 72. Hivi kweli na akili kweli?
Ina watu wenye akili.
Unaenda kuipiga Simba faini ya milioni 10 kwa mtu tu kavaa jezi ya Simba kamrushia tena refarii makopo la maji. Kwa unaipiga Simba faini hiyo? Wana akili kweli hao?
Kama unataka kusema aliyefanya hivyo sio shabiki wa Simba?
Mimi nakwambia kabisa hii bodi ya ligi. Bodi ya ligi au hiyo saa 72.
Kamati.
Kamati ya masaa 72. Huko mnataka kutupeleka sisi. Huko mnatafuta ukorofi. Sio naambia ni kweli.
Kwa nini tena?
Hii biashara tunapigaje Simba faini ya milioni 10?
Si mashabiki wamefanya kosa?
Kosa lipi? Kwa sababu sasa hivi akina Mchome wanavaa jezi za Simba. Yaani sasa hivi kuna mijitu inavaa jezi za Simba.
Mchome sio shabiki wa Simba bwana.
Yule sio sasa. Mimi afanya oya. Mimi sio nilikwambiaje? Wewe mimi sio nilikwambia kwamba bana yule ni Yanga yule. Mimi sikwambia Mchome Yanga.
Mchome huyu huyu.
Sasa hivi kuna Mchome, kuna mtoto mwingine kaongezeka. Yaani sasa hivi kuna watoto kibao. Wale watoto wote wanajulikana wale ni Yanga.
Ila
unaona sasa wale wanavaa jezi za Simba, alafu kama vile ndio wanaenda kuchukua makopo wanampiga refa, alafu wewe sasa 72 unakaa unampiga unafungia unapiga faini Simba. Hii si sawa kama 72 sisi tunaona tafuta ukorofi. Tutagombana nao kweli.
Kwamba hiyo sio haki.
Hatutukubali. Hii sio tulikubali kabisa. Sisi tunaambia kabisa nyewe. Bodi nani hii kamati ya saa 72 hii naomba ivunjwe haraka hii. Nasema kabisa hii bodi hii kamati ivunjwe. Hii kamati haiko sawa hii.
Sema bomu, tukitoka hapo kwenye hili swala la Diarra kupigwa adhabu ya mechi tatu mfululizo umelipokeaje?
Sasa ndio hapo uone kwamba ile bodi ile kamati ya saa 72 na hiyo bodi ya ligi ile yote ile imekaa ni Yanga, Yanga wamekaa mle Yanga tupu.
Kwa nini tena?
Kwa sababu gani? Yule Diarra unamuonyesha, unaonyeshaje dola kati, unaonyeshaje mashabiki dola kati, alafu sasa ushaonyesha tu dola kati hivi kwa mtu hata nani yule atakuwa afungiwe mechi karibia hata ligi nzima, yani asicheze safari hii.
Kwa nini tena?
Huwezi kutuonyesha si dole. Unatutukana, kwa nini unatuonyesha si dole?
Adhabu yake si ndio mechi tatu tayari ameshapewa.
Mechi tatu ni ndogo. Au sikiliza wewe. Au wewe upo kwenye bodi upo?
Hapana. Mimi sipo.
Oya, upo kwenye bodi?
Mimi sipo.
Wewe.
Adhabu ishatolewa na bodi.
Nakwambia vipi, yule atakuwa apigwe hata mechi 10. Yaani mechi tatu zilizopigwa ile ni ndogo. Yule Diarra kutuonyesha dola kati. Kwa sababu ametutukana sisi. Utaonyeshaje tu dola kati?
Mechi tatu, mechi mbili za ligi bila Diarra, unaona Yanga wakifurukuta.
Yanga ile mimi nishakwambia kabisa Yanga ile ni mbovu. Yaani Yanga ile ni mbovu hata yule Yanga angekaa golini. Hiyo Yanga ni mbovu kabisa. Na safari hii Simba mimi nakwambia, afa kuna mshikaji mmoja yule anajiita sijui mke sijui anajiita mke yule. Kasema kwamba Yanga isipochukua kombe yeye atatoka atakunywa kutoka Magomeni mpaka Mbagala, anakunywa kidogo kidogo. Sasa mimi nawaambia safari hii kama Simba isipokuwa bingwa, mimi nitakunywa mavi mengi kutoka hapa hadi Tanga. Unaelewa?
Unamlipa.
Anamwambia sasa yeye akasema anakunywa kidogo kidogo kutoka Magomeni mpaka Mbagala. Sasa mimi nakunywa mavi mengi mengi kutoka hapa hadi Tanga, Simba asipokuwa bingwa.
Mbali ya adhabu ya mechi tatu, pia adhabu ya shilingi milioni 4 mashabiki wa Yanga wameiclear tayari.
Sasa ukiona ndio maana pa Yanga sasa hivi hata hela haina. Wewe milioni 4 mpaka wakachanga mashabiki.
Mapenzi.
Mapenzi wapi bwana? Na yule mtoto wanafundisha nani? Sasa wewe atarudi tena atatukana tena. Wewe sasa kwa sababu sijajua watu wa kunilipia wapo. Yule kisha nani akirudi tena mechi ya kwanza tu anatukana tena.
Za chini chini zinazosambaa ni kwamba Diarra hataki kubaki Jangwani, anafanya visa hawezi kuondoka. Nadhani ni kweli?
Hiyo mimi siwezi kujua kwa sababu mimi kusijafanya sana uchunguzi wangu. Hiyo sijafanya sana. Kwa hiyo sijajua kama kweli hiyo ipo. Kwa sababu mimi siwezi kutoka vitu vya nani vya ujanja ujanja. Na hiyo sijajua kama kweli hiyo ipo au vipi. Lakini sasa mimi ninavyosema safari hii watatafuta ubaya. Bodi ya ligi. Bodi ya ligi mtatafuta ubaya.
Unalia na bodi ya ligi sana.
Bodi ya ligi mnatafuta ubaya. Hiki kitendo mnachotufanyia sio sawa. Kifua leo. Leo washanipiga nani, washanipiga misumari. Unajua Yanga chai sana na
Amekuudhi sana. Nasikia kuna kesi mmepeleka kule bwana TFF kuhusu Damaro.
Yule Damaro yule mchezaji yule, yule sio Mtanzania. Hiyo ni ujanja ujanja tu umeingizwa. Yule sio Mtanzania. Na kabisa kisheria kabisa usema tu kwa sababu ya bodi ya ligi na TFF ile ni Yanga, yule hawezi kuchukua hatua yote. Lakini kama kisheria kabisa, yule atakuwa achukue Sheria imkumbe.
Ila amebadilisha uraia na watu wengi tumeshuhudia kabisa kama
Ula wa siku mbili tu. Wao wakina nani hawa? Wanamuziki huyo Nyosha Sadati ana miaka sasa hivi sijui 40 yuko Tanzania hii. Uraia hajapewa. Yule Damaro kaja siku mbili tu anapewa uraia. Wewe ni kama ulifanyika ujanja. Pale hakuna uraia pale, wewe ni ujanja ujanja ulifanyika tu. Wewe mbona Nyosha Sadati mpaka leo apewe uraia? Ana miaka mingapi Nyosha Sadati? Mbona apewe uraia? Anaenda kupewa yule tu ujanja ujanja. Ule ulifanyika ujanja tu. Watu walichukua kwa sababu ya timu ilikuwa nani wakapewa. Ujanja ujanja tu.
Baada ya mapumziko mafupi
Mbona
bodi ya ligi hapa.
Bodi ya ligi wananifanyia fitina.
Lawama zote kwao.
Alafu narudia tena. Nazungumzia nani? Hawa Simba Sports.
Naam.
Hawa viongozi wangu mzee Mangungu. Mlituambia tarehe 27 mwezi wa 3 kadi zinaanza kutoka. Leo tarehe ngapi leo? Mpaka leo kadi hazitoki. Mbona ndio tufanyia ujanja ujanja na ngai? Viongozi vipi? Mbona tufanyia ujanja ujanja na ngai?
Ila kuna hili linakuja la matawi kusajiliwa kidigitali hili.
Sasa yanasajiliwa vipi? Mbona hatuambii namna usajili? Mpaka leo mita yangu sijui nasajili vipi?
Bado imefika 81%.
Sasa 81 ina maana tayari wameshasajili 81 bado. Maana hapa mimi sielewi 81 inamaanisha nini?
Bado yani mkae mkao wa kula.
Swali. Viongozi Mangungu anatuchanganya sana.
Bado tu upo na Mangungu.
Mbona wanaloga hawa rafiki yangu?
Yaani Mangungu au bodi ya ligi?
Mimi sielewi hapa nani anaifanya vita hivi, yani kwamba mimi leo nisimwagike yani.
Baada ya mapumziko mafupi unaiona Simba yako ikirejea katika kiwango kile kile.
Simba ile Simba unavyoiona. Simba sasa hivi timu imekamilika. Simba iko vizuri.
Kila idara.
Simba kila sehemu. Mimi sishakwambia na nishakwambia tena usiniulize tena swala la ubingwa. Siku ile nishakwambia ukiniuliza swala la ubingwa wewe unachezea makofi.
Simba bingwa.
Hilo na kanapo sio sawa. Simba sasa hivi ile imekamilika iko vizuri. Na msimu na mechi ya kwanza inakuja hapa tarehe 2 na Coastal Union. Hatumwachi.
Watawaeleza.
Yaani wagosi wakaya kweli ile timu yangu ya nyumbani, timu yangu Coastal Union, lakini watatusamee. Sisi tunataka ubingwa. Kama tunataka ubingwa, sisi tutakupiga tu. Anafuata tarehe 5 Azam. Yeye popote anapotaka sisi kutupeleka. Akitaka tucheze Chamazi, tutacheza naye. Akitaka huko, akitaka hapo kwa Mkapa tutacheza naye. Akitaka twende Meja Isamuhyo, sisi tuko naye. Lakini tunamwambia kabisa Azam, kwa mpira ule ucheza mbovu na Yanga, sisi hatukuachi salama.
Atabadilika Azam.
Sisi lazima ile Azam sisi tumemkosa kabisa, tunampiga 3. Mimi nakwambia kabisa.
Unasema kweli?
Azam mimi ndo nampiga 3. Nisipompiga 3 wewe nitafuta mimi hapa. Kuna zaidi yako. Nakwambia kweli.
Usipompiga 3.
Kifua leo.
Nani wewe?
Sijui nani leo ananifanya vitu kama hivi yani. Yaani mimi nisiongee. Yaani leo hataki mimi niongee. Lakini haina shida. Hivyo tutakwenda hivi hadi tutafika. Si nilikuwa nakwambia mimi kwa kifua kinaniuma, watu wakaamini. Lakini tutakwenda hivyo mdogo mdogo tutafika.
Unaona ukichukua alama 3 kwa Azam?
Mimi alama 3 sio kwa Azam tu. Mimi Azam atapigwa, Yanga atapigwa, hawa nani Singida atakuja tena hapa atapigwa. Atakuja nani yule nani Pamba. Na nani kakaza apate katwa sare atakuja hapa ataacha. Ndio maana nimekwambia kabisa Simba mwaka huu hapa msimu huu Simba ni bingwa. Hatuachi ubingwa na hatuachi ubingwa wowote. Wa FA tutabeba, wa ligi tutabeba.
Baada ya kikao kizito kilichofanyika Jangwani pale, baada ya kocha kuwekwa mtukati, unadhani kwamba Yanga atabaki kuendelea na mwenendo ule ule kuangusha pointi?
Yanga pale walichokifanya wale, yule kocha aliyomleta na yule kocha aliyekuwepo, wote mle hamna kitu. Yule kocha aliyekuwepo hamna kocha, huyu aliyomleta pia hakuna kocha.
Ameongezewa mwingine.
Ndio nasema hivi, hata huyo wote alioleta ile yote ni kutapatapa. Wao wakubali tu kwamba safari timu yao ile imekuwa kwanza imeleta wachezaji wabovu. Na wachezaji pia wa Yanga pia ni wabovu.
Hadi Depo.
Sasa yule Depo yule pale, yule Depo kama anakuja pale Simba Sports, yule anakaa benchi. Mimi nakwambia kabisa yule Depo.
Sema kweli.
Depo anakuja Simba Sports, yule hawezi kucheza, atacheza na nani pale? Kwa sababu mchezaji gani unaangaa timu ndogo tena timu yenyewe mpaka mtu akuteme mpira ndio unafunga. Sasa mfuadi huyo.
Hadi Okelo.
Sasa yani katika mchezaji huyo ndio usimtaje kabisa, huyo ndio hamna kabisa shughuli yenyewe. Sisi tulimwangalia yule, tukamwangalia yule Okelo, tukamwangalia Musa Abrahamu. Tukaona kumbe viwango vyao sawa. Sasa kwa nini tuharibu hela? Kwa sababu kwa nini tupigwe hela wakati Musa Abrahamu yupo? Umeona? Sababu sisi tukaona ndio maana sisi tukamwachia. Sasa wale walivyokuwa akili zao mbovu wale wakaona kwetu Kwa tukamchukua Okello ndio akomoe Simba. Sasa kumbe wameingia hasara tu.
Wamesema kwamba engineer alikaa pembeni kidogo kwenye swala la usajili pale Jangwani, ila anarejea rasmi kwenye makali yake ya kusajili. Unalipokeaje?
Yale pale wale wanachofanya wale wanashindwa kumwambia ukweli, kwa sababu yule engineer Hersi yeye mwenyewe ndo alipanda ndege kutoka Morocco akaenda mpaka Uganda kumfuata Okello. Labda yeye atuambie leo kwamba Okello hakwenda kumsajili yeye, lakini yeye ndo alitoka hapa na ndege mpaka Uganda kwa bypass. Umeelewa? Akamaliza pale akamsajili Okello, akarudi hapa, akaenda Zanzibar, kuna mechi ikainachezwa, akaenda akacheza mechi. Umeelewa? Sasa leo ukituambia kwamba Okello hajasajiliwa na Engineer Hersi, haya wanajitekenya afu anacheka wenyewe. Yaani tatizo wale wanajitekenya wenyewe afu anacheka wenyewe. Kwa sababu huu ni uongo. Kwa sababu hawa kina nani Depo, sijui akina Dumbia, sijui mpaka yule nani wanamuita nani yule Conte, sijui Conte. Yule engineer yule alienda kuchukua kabisa, akawa wanacheza nini Chelsea ile, wakawa wanacheza. Yaani yeye ndio yuko nayo na leo anasema hajamsajili yeye.
Ndio master plan.
Sasa leo ukisema engineer hajafanya usajili, hawa wanatuletea habari za uongo. Wao wakubali kwamba engineer aliwapiga hela. Afa swala la kuwapiga hela, mimi niliwaambia kwamba engineer amewapiga hela Yanga, amewaibia. Sasa ili mradi kuonekana ya engineer hakuiba, nataka watupia zigo watu wengine. Lakini sisi hapa tunajua engineer amewaibia Yanga, lakini Yanga yenyewe hawezi kumwambia kwa sababu anamuogopa. Sasa sisi tunasemea sisi kwamba bwana engineer, wewe umewaibia hawa Yanga. Wewe yule Okello sana mchezaji mle. Mchezaji huwezi kumnunua kwa mchezaji kwa milioni ngapi? Milioni 600. Ule ni wizi, unaibia wewe, waongo. Wewe umetuamia tu pale kwa Okello.
Kwa kumalizia, unamuona top scorer msimu huu akitokea Simba?
Pale kwa kusema tutampata pale mfungaji bora pale kutokea Simba. Hilo siwezi kulizungumzia sana, lakini mimi nazungumzia kwamba ubingwa. Sio hatutaki mfungaji bora, sio nataka ubingwa.
Kwamba ubingwa msimu huu ni wa Simba.
Sasa tena unaniuliza tena swali hilo, oya, tutagombana sasa.
Simba bingwa.
Sasa sisi kwambia jambo hilo kazi kutuongelea hivyo. Yaani hapo ukiongea na mimi hapa, wewe uniambie tu bwana bingwa vipi? Yaani wazazi uniulize mimi bwana bingwa vipi? Yaani hapo ukija hapo bwana bingwa vipi?
Tujiandae na paredi la maana kabisa.
Hilo sasa hakuja tena bingwa sasa hivi nataka tukachukulie mkoani.
Yaani mkija huku
tunatoka na kombe kwa mguu kutoka mkoani mpaka huko.
Shukrani.